Wanafunzi oye! Chuo cha maji oye!
Naomba nichukue fursa hii. Naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya. Hebu simama kwanza.
Meya oye!
Wakati nipo kule Ikulu Dodoma nilipata mwaliko huu,
Lakini nilipoambiwa nakuja kukutana na wanafunzi wa maji, nikasema hapa hapa ndio penyewe hapa. Maji oye! Wanafunzi oye! Sasa ndugu zangu,
nimesikia swala la ajira hapa. Wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Fatuma,
Fatima. Wewe ni nani?
katibu wa vijana wilaya.
Katibu wa vijana.
Hebu ongea kwenye maiki kwanza.
Naitwa Fatuma Sanda. Kwa majina naitwa Fatuma Sanda.
Haya, ongea.
Naitwa Fatuma Sanda, katibu wa umoja wa vijana wilaya Ubungo.
Sawa sawa.
Fatima oye! Kuna jitihada zozote mnazozifanya ukiacha wizara?
Tuna jitihada ndio.
Jitihada gani ambazo nyinyi kama wanafunzi kwanza kabla ya kupeleka proposal juu mnazifanya nyinyi?
Na hapo pagumu.
Haya, lete hapa. Mwenyekiti oye! Hebu mpe mwenyekiti, labda anaweza kalijibu hili swali. Naogopa ndugu zangu, ili hapa hapa tuone mwenyekiti kama tunamtumbua ama la. Mwenyekiti simama bwana. Tena mwenyekiti mwenyewe ni mzuri. Mwenyekiti oye!
Nimemuuliza mwenzako hapa, kama wanafunzi mnajua kwamba we are facing this challenge of employment. Sasa before leaving, before graduating from your university,
Nani anacheka huyo? Kiingereza oye! Sasa kabla mjamaliza, je, nyinyi kama wanafunzi kuna vitu gani ambavyo mnavifanya mule vinavyowapelekezea kwamba hata mkitoka pale mnaweza mkaandika karatasi lolote kwenda wizarani ama kwenda kwenye hizo organization za maji?
Tunafanya.
kama lipi?
Tunakuwa tunafanya, tunaandaa karatasi proposal kwamba tunaandaa vikundi.
Sawa sawa,
Kile ambacho tunachokisoma, yani aidha vikundi ambavyo hata kama tukikosa ajira serikalini, tuweze kwenda kujiajiri wenyewe, aidha mamlaka zisitutumie au taasisi nyingine zisitumie.
ndio, sawa sawa.
Hicho kitu tunafanya kama wanafunzi.
Kwa mfano,
Tunaandaa kama sasa hivi kuna pia ambao wako wanaendelea kusoma, kuna kikundi ambacho cha plumbing ambao kinaendelea masuala ya matatizo ya maji.
sawa sawa.
Hivyo vyote tunafanya ndani ya chuo.
Unaongea ukweli wewe? Mwenyekiti anaongea kweli ndugu zangu? Nataka anaongea kweli ndugu zangu? Mwenyekiti oe! Basi mimi nakushukuru sana.
Haya, lete mic yangu sasa
Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba ili uweze, kuna msemo alisema Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, ili uweze kula lazima uliwe, ikiwa inamaanisha kwamba ni lazima we mwenyewe kwanza usuffocate.
ili uweze kufikia yale malengo yako. Sisi moyo. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana sana.
Nimemwona hata binti yangu huyu Fatuma, nani unaitwa nani wewe? Nasra.
Wanawake wanaweza.
Na ndio maana nikamchagua hata Mama Samia. Kwanza ukimwangalia ye mwenyewe ni mzuri. Mama Samia oye! Kwa hiyo kwa kuangalia vile nikajua kabisa atakuwa na utendaji mzuri wa kazi.
Endeleeni kusaidia Tanzania.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Ubungo, si ndio? Sasa hili swala hili lipeleke kwenye vikao vyenu, sio vikao vya posho tu. Fanzeni kule mambo, vikao vikawe na tija.
Mnapokaa mnabishana bishana, basi ingizeni hata ili la vijana vya ajira ya maji. Umepiga suti nzuri hapo kwa sababu ya maji. Hebu usimame unisalimie kwanza. Simama.
Unaitwa nani?
Wewe ni mwenyeji wa hapa. Tena ni mwenyeji wa kanda ya Ziwa, mwenyeji wa Kagera.
Jambo kaleta mapinduzi bwana, si ndio?
Suti aliyopiga safi.
Bila kupata maji safi hatuwezi kuwa salama.
We have a lot of vijana hapa ambao wanaweza kufanya kazi. CCM oye! Vijana oye!